Ya kwanza yeye kuwa bingwa. Sababu ya pili inaweza ikaja ya goal advantage. Kwa hiyo mliona sisi tulikuwa tunacheza mikoani kule tumeshinda 2-1, 2-0, tukaja tukashinda 1-0, mpaka leo hatujaruhusu goli. Kama unaenda kwenye statistics za kimpira, Yanga ndio timu bora kwa sasa kwenye ligi yetu ya nyumbani. Lakini mkienda kishabiki kama ambavyo wale ambao wanateua wachezaji bora wa mechi, mkienda kishabiki kama ambavyo marefari wanavyotaka kuchezesha mechi zao, mtakuta timu nyingine ni bora. Lakini ukienda kwenye statistics za kimpira, Yanga ndio timu bora kwa sasa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi tumecheza na Kagera Sugar, tumeshinda mechi kwa goli 2-0, si ndio? Nyote mlikuwepo. Ilikuwaje kwaje man of the match kwenye mechi ile akawa Nasoro Kapama? Tathmini yake ni kwamba kuna mazingira wanayatengeneza, man of the match wanamtengeneza, wanatengeneza mtu ambaye mwishoni mwa msimu watakuja kumtendea kwa sababu ya namba za mwanzoni. Lakini sote mpira ni mchezo wa wazi, tunauona. Kapama hakustahili kuwa man of the match kwenye mchezo ambao Yanga kaibuka kwa goli 2-0. Juzi tu hapa Zanzibar mliona magoli ya offside mawili. Mimi niliahidi 500,000 kweli, sio kwamba muamala upo, muamala umejaa wa kutosha. Lakini nakupaje 500,000 goli zote karuhusu refa za offside? Halafu kwenye huo mchezo man of the match goalkeeper ambaye kapigiwa shot on target mpaka kocha wa Madunduka mwenyewe kasema hajawahi kuona duniani anafundisha kwenye mpira wake aliyowahi kufundisha. Man of the match akatoka goalkeeper ambaye kapigiwa shot on target.
Ala, kumbe alikiri kocha eh?
Tuachane na hayo yote 9-10. Singida Big Star sasa amecheza michezo minne mfululizo ameshinda. Mchezo wa tano tayari ameangusha alama. Umeelewa? Mwangalie ni Azam FC kacheza michezo yake mitano, kashinda michezo miwili, michezo mitatu katoa sare na mmoja akapigwa, kacheza michezo sita, mmoja akapigwa. Kacheza michezo sita, mmoja akapigwa, michezo mitatu katoa sare. Yaani leo katoa sare mkoani na Mashujaa. Kitakachomfanya mtu kuwa bingwa ni point tatu muhimu katika kila mchezo. Ukichukua point tatu muhimu katika kila mchezo ndizo ambazo zitakusababisha wewe kuwa champion. Kwa hiyo Young Africans mpaka sasa hivi tumecheza michezo yetu mitatu, alama 9, goli 4. Tunaenda taratibu, tunaenda. Mwisho wa siku msimu unamalizika, mtakuja kukuta kwamba Yanga kakusanya alama 95, 98. Sio, umeelewa? Sasa kwa sababu huyo wa kumfunga Yanga ni nani? Dunia hii sasa hivi tuliopo, Real Madrid ana unbeaten 39, leo anacheza na Atletico Madrid, si ndio? Wanakimbizia rekodi ya Yanga ya unbeaten 49. Hawakimbizii rekodi nyingine, wanakimbizia rekodi ya nani? Ya Young Africans. Katika hizo rekodi za unbeaten 49 ambazo Madrid saizi ana 39, hakuna ambayo labda watu wanasema katoa sare leo au labda leo kashinda 1-0. Wanachokitafuta wao hiyo unbeaten ni kwamba Madrid kafungwa mchezo upi? Kwa nini sasa hivi ana 39? Young Africans tumefungwa na nani? Kila siku nawauliza hapa kwenye bara letu la Afrika tunacheza mechi nyingi sana. Labda kwenye ardhi ya Afrika ndo tumefungwa na Augsburg. Lakini timu kutoka kwenye bara la Afrika ilimfunga Yanga haipo. Kama ipo mnaweza mkanikumbusha, bwana Godi, wewe umesahau. Inawezekana msimu tangu umesajili Chama, Dube, nani, wewe umefungwa. Sasa kama mimi sijafungwa tangu nimesajili Chama, nimesajili Dube,
Nimeboresha au nimepunguza? Sijui mnanielewa Kwa hiyo tunapoondoka hapa uwanjani,
hapa. mapumziko ya ligi, basi pawekwe mjadala wa wazi, aidha kati ya sisi mashabiki wa Yanga na hao wachambuzi wenu, au labda mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Madunduka, kwamba labda Yanga ameshuka kiwango kwa staili ipi. Lakini kwangu mimi naamini alama tatu ambazo tumezipata kwa michezo hii yote mitatu, alama 9, magoli 4, clean sheet zote 4 tuko nazo, clean sheet 3 tuko nazo, sio haba, ambapo tumeanza msimu na tutamaliza msimu kwa staili hiyo hiyo. Kwa mfano sisi tukacheza msimu mzima tunashinda 1-0, 2-0. Michezo iko amini 15 nyumbani, 15 away, si ndio? Michezo 30, point 90.
Utatubeza vipi? Yani unaanzaje kutubeza? Mna lolote? Hamna lolote. Kwa hiyo mnaturuhusu tukalale. Wananchi hata.